Kama mlivyofahamu, leo tulikuwa na ratiba ya viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali na watendaji wa sekta binafsi kupata fursa ya kuaga. Kwa sababu nilizozieleza jana, ratiba ya kesho itakuwa ndefu, lakini vile vile itakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo leo tulikuwa na mawaziri, makatibu wakuu waliopo sasa na waliostaafu, lakini viongozi mbalimbali na makundi mbalimbali pia alipata fursa ya kuaga. Hilo zoezi lilikamilika asubuhi na saa hizi wananchi wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa kupata fursa ya kumwaga mzee wetu. Sasa kesho, mnafahamu, ndio siku ya kitaifa ya maziko ya kitaifa. Kwa hiyo nipende kutoa utaratibu ufuatao. Shughuli zitaanza kwa misa ambayo itafanyika kwenye kanisa la Imakulata hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo shughuli za misa ya wafu zitaanza kuanzia takriban saa 1 hivi alfajiri na kuendelea mpaka saa 3. Na baada ya hapo mwili utaletwa uwanjani muda wote kuanzia saa 3 kwa ajili ya shughuli sasa za kitaifa. Lakini tunawaomba wananchi wote wanaopenda kesho kuhudhuria kuja kwenye uwanja wa Uhuru wafike mapema. Kwa hiyo wananchi wataruhusiwa kuanza kuingia uwanjani kuanzia saa 12:30 alfajiri. Na tutaomba sana watu wawahi, wapate nafasi za kukaa, watulie. Ni siku ya ibada ya kumwombea mzee wetu. Na kuna utaratibu tofauti kwa viongozi, ningependa pia kuueleza. Viongozi wote ambao makundi nitayataja hapa tunawaomba sana, wameandaliwa utaratibu kutokea ukumbi wa Karimjee pale katikati ya mji Dar es Salaam hapa. Wao tunawaomba magari yao yote wakayaache Karimjee, kuanzia mawaziri, makatibu wakuu wa sasa na wastaafu. Nikisema waziri pia maana yake na manaibu, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Tumealika viongozi wa vyama vya siasa, wawakilishi wao wote, tunaomba wakapandie magari maalum yameandaliwa kuanzia Karimjee. Lakini kuna waheshimiwa wabunge, kuna mabalozi na wawakilishi wa jumuiya za kimataifa, lakini vile vile kuna wakuu wa taasisi mbalimbali za umma na sekta binafsi, wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi, lakini vile vile na aina ya kundi lolote ambalo ni maalum limeandaliwa na limealikwa, wanaombwa wasije kwa kutumia magari yao moja kwa moja kwenye uwanja wa Uhuru. Twende Karimjee, kuna utaratibu umeandaliwa wa kuletwa uwanjani. Na hawa viongozi watakaotumia magari maalum tunawaomba gari ya mwisho itaondoka Karimjee saa 1:30. Kwa hiyo magari yatakuwepo kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30 asubuhi. Kwa hiyo hilo kundi nimelitaja, wako watendaji wengi wakiwemo wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi pia na wawakilishi wa vyama vya waajiri. Uwanja wa Taifa, shughuli itaanza rasmi muda wowote baada ya mwili kufika kuanzia saa 3 na. Kwa hiyo tunaomba watu wawahi ili waweze kupata fursa ya kusikiliza. Kutakuwa na hotuba mbalimbali za viongozi, lakini wale wachache baadaye watapata fursa ya kumwaga mzee wetu tena. Jambo jingine la muhimu ni kwamba kesho hiyo hiyo baada ya shughuli za hapa uwanja wa Uhuru, mwili wa mzee wetu utasafirishwa kwenda Masasi kwa ajili ya shughuli za mazishi na maziko zitakazofanyika kesho kutwa. Na hapa nitatoa ratiba fupi tu ya kesho kutwa. Kule Masasi tena, ambao ni kesho kutwa tarehe 29 mwezi wa 7, tutaanza kwa misa itakayofanyika nyumbani pale Lupaso saa 2 kamili asubuhi, lakini baadaye kuanzia saa 4 shughuli za maziko zitaendelea mpaka mchana. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kesho, lakini pia na kesho kutwa. Kwa upande wa salamu, kama tulivyosema, nyingi tunaendelea kuzikusanya. Salamu ni nyingi sana kutoka kwa maraisi na viongozi wa stafu ambao wamefanya kazi na mzee Mkapa. Kwa hiyo kesho pia zitawekwa vizuri na kusomwa zaidi, lakini mpaka sasa pia tumepata salamu na tumeziona hata kwenye mitandao Za watendaji au viongozi wengi aliofanya nao kazi. Mzee Thabo Mbeki ametoa salamu zake. Tuna salamu kutoka kwa Mzee Obasanjo, rais mstaafu wa Nigeria, lakini kuna salamu kutoka kwa rais mstaafu wa Somalia na viongozi wengine ambao kesho taarifa kamili itasomwa na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Lakini kuna viongozi pia ambao tunaendelea kukamilisha ambao wamethibitisha kesho watakuwepo nasi kutoka nchi mbalimbali duniani. Wapo makamu wa rais, wapo mawaziri wakuu. Kwa hiyo kwa sababu taarifa ilikuwa leo mwisho saa 8, tunaikamilisha, baadaye tutaitoa hata kwenye mitandao ya kijamii viongozi gani wa kitaifa, wa kimataifa watakaoshiriki nasi kesho. Lakini pia tumepokea salamu za rambirambi kutoka kwa rais wa Finland kuhusu kifo hiki. Kwa hiyo haya ndio maandalizi ambayo mengi yameshakamilika. Kesho tumuage mzee wetu, tumuombee dua akapate pumziko la amani na la milele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.